Wahenga ni kama walikuwa jaba waliponena akili ni nywele. Shida tu hawakuwa specific ni nywele ya wapi. Juu hata mimi nikiangalia yangu ya makwapa na akili haziendani. Anyway, my people, leo nilisema acha niamke asubuhi at least ndio nifanye usafi kidogo. Nikaenda pale tawi inaitwa Ibea Building. Iko karibu na Mount Kenya University second floor. At least nifanywe service hapa kwa D Waxing Hub. Habari yako?
Hi, nzuri sana. How are you?
I'm good. Nimekuja kunyoa makwapa na ikiwezekana na huko.
Okay, tunanyoa makwapa lakini tunaitaga underarm.
Underarm.
Eh, underarm na Brazilian.
Brazilian ni huku?
Eh, Brazilian ni huko unasheviwa vizuri. Tuna wax, tunafanya waxing with organic waxing. Tunatoa nywele zote from the roots.
Ah, hiyo ndio nataka.
Unakuwa smooth na utakuwa na any rashes. Na pia kama uko na dark spots zitaisha zote.
Hiyo ndio nataka. Mimi nilikuwa nafikiri waxing ni ya kuweka tu dreads. Kumbe pia naweza wax huko chini ikuwe smooth.
Kila mahali.
So ni tuanze mambo. Hey, na makwapa yangu ni nyeusi aje? Makwapa yangu naniaibishanga hata siwezi inua mkono. Eh, thank God leo makwapa yangu yaache kukaa nyeusi. Naogopa hata kuvaa crop top. Juu nikiinua mkono watu wanasema hallelujah, weka mkono chini. Hey, urembo ni gharama. I want to be a baby girl.
Eh, kichwa.
Nalala hivi. Ui. Ah.
Nasikia si uchungu.
Guy, hivyo tu.
Hivyo tu, na sio uchungu.
Mimi nilikuwa nafikiri wanaweka ikae kae, alafu tena watakuja watoe baadaye. Kumbe ni kitu tu. Ah. Ukweli nywele zimetoka. Wow. Hiyo ni nini?
Tunatoa zile inner growth, zile kidogo kabisa zenye zinabakingi, zenye haziwezi toka na waxing.
Oh, wow.
Yeah.
Yoe, angalieni vile sasa ni smooth. Sasa hata naweza rusha rusha. Sasa nikienda kilabu aseme mikono juu, mikono juu, mikono juu. Narusha nikiwa na imani. So guys, hey, hey, ndio tunaenda sasa mahali pengine dangerous. Wacha watengeneze mali, baby atakuwa anateleza tu. Sasa tunaenda tunatengeneza bwana. Hey, alafu yuko hapo hivyo uko na Forest Mount Kenya. Leta hapo akufanyie kila kitu. We, guys, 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 guys. Kumbe waxing inatoa mpaka sikujua. Mimi nanyoanga na nini makasi ama hiyo wembe. Wembe na gwara na gwara na gwara na gwara. Niligwara zingine ikakaa sufuria mpya lakini nilijikuna. Woi. Huko chini sasa imemiuha kama okra order. Hey.
Yaani nimekuja nikafanyiwa service. Ah. Cheki, inakaa ya smart, very very smart and very neat. Sasa naweza argue na mtu nimwambie we, yaani namuonesha aone hapa hivi. Hapo nyuma nilikuwa na argue hivi. Ama na argue mtu nikienda kuinua hivi mkono kama sijavaa sweta nakumbuka wewe funika forest bwana. Funika forest. Hey, watu wangu wa power. Yaani sasa makwapa yangu ni nywee, yaani imenyoha, imeteleza. Yaani sasa naweza hug mtu yoyote, naweza inua mkono mahali popote. Yaani sasa I'm always ready. Najua pia unauliza kama pia unaweza fanyiwa hii ya makwapa alafu pia uko kwa viombo vya abari wa kusafishia rada. Unajua nimekuja kujiuliza mbona mnalianga masaidi chick wanashikilia wanaume wenyu. Ni vile masaidi chick wameteleza alafu kuna nyinyi mmeachilia. Wewe pia usiachilie. Kuja hapa hivi Moi Avenue, Ibea building second floor. Utafanyiwa vile mimi nimefanyiwa. Yaani sasa nakwambia naweza rusha kamguu, naweza rusha wapi? Hakuna forest hii. The road is so smooth. The road is very clear and so smooth. So my people, hiyo ya kuja ufanyiwe waxing. Kuja kushave huku na kushave huko chini. Ndio usikazie wewe mtu sitatu wako naambia zima bulb ndio asione forest. Kuja hapo ufanyiwe kila kitu ikiwa clear.